Ni habari ya kusikitisha, habari ya kuumiza, lakini pia ni taarifa ambayo kama una roho nyepesi unaweza ukalia kabisa. Wakati mwingine ndo maana dada zetu wa vijijini kwa namna moja ama nyingine wanaweza kabaki kuwa na thamani kubwa sana kuliko dada zetu wa mjini kwa baadhi ya mambo, kwa baadhi ya mazingira, kwa baadhi ya matukio ambayo yanakuwa yakikumbana nayo. Kuna changamoto kubwa vijijini ya wanawake kunyanyasika, kubakwa na kufanyiwa vitendo ambavyo ni vya kikatili, lakini wahusika hawafikishwi kwenye vyombo vya kisheria kwa sababu kwanza kabisa vijijini kuna aina ya tabia ambayo ni chafu kabisa, ambayo si nzuri watu kumaliza kwa familia. Wanafuatana wajomba wa nani, wanazungumza mambo yanaisha. Lakini ni tofauti kubwa sana na mjini kwa sababu kwanza vitendo vinapofanyika vinaenda mtandaoni kwa haraka sana, vinasambaa kirahisi mno kwa kasi kubwa, na hicho ndio kitu ambacho kinapelekea wahusika kufika katika vyombo husika vya kisheria, lakini pia na vya usalama. Sasa cha ajabu bwana, ama kubwa kuliko yote ni habari ambayo tumeipokea hivi karibuni kwamba makamanda wameamua kuingilia kati sakata la Lulu Diva, huku wakiitaka jamii kuwa makini, lakini pia wafika nyumbani kwake na kufanya kitu ambacho kiuhalisia huenda wengi wanajiuliza kwamba hii inaweza ikawa ni kutafuta ushahidi au kumdhibiti muhusika, lakini pia kumuokoa kwamba asije akafanya jambo lolote. Maana kwa matukio kama haya, kwa watu ambao wanakuwa na roho nyepesi wanaweza kafanya kitu kikubwa zaidi, ikiwemo kukatisha uhai, kwa sababu wengine wanashindwa kuvumilia na mambo mengine kama haya. Ndugu mpenzi mtazamaji, nadhani unafahamu katika video iliyopita nilikueleza kuhusiana na video za Lulu Diva ambazo zimeenea sana katika mtandao wa kijamii katika siku ya jana na kuendelea leo, japo wengi sana hawakuenda nazo sana kutokana na uhalisia kwamba haikuonyesha sana yale maungio ambayo watu walikuwa wanatarajia kuyaona kwa namna moja ama nyingine. Lakini kubwa zaidi haikuwa video nzuri na si video nzuri by the way, japo tayari imeshaenea na watu wameshaiona. Lakini sasa kama jamii, kama jeshi la polisi wameamua kuingilia kati ili kunusuru maisha ya Lulu Diva, lakini pia ili yeye mwenyewe aweze kusaidia jeshi hilo kupata ushahidi zaidi. Unajua ni nini kilichotokea asubuhi hii ya leo? Ungana nami sambamba kwenye YouTube channel ya Hatua TV kwa kusubscribe kama bado hujawa mwanafamilia. Subscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini pia share na ndugu jamaa na rafiki. Usisahau kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Moja kati ya vitu ambavyo vimenigusa sana wakati napita pita katika mitandao ya kijamii, nimekutana na ujumbe mmoja mrefu sana ambao unamuhusu Lulu Diva moja kwa moja. Sasa kabla tujajadili zaidi kinachoendelea kwa sasa, naomba nikupitishe kwenye huu ujumbe, naamini utajifunza kitu, lakini pia utakuwa na maoni yako juu ya hiki kilichoandikwa. Afu baadaye nitakuja kueleza ni nani ambaye ameandika ujumbe huu. Amesema haujapita hata mwaka mmoja, hapa naanza kunukuu tafadhali. Haujapita hata mwaka tangu Mama Lulu Diva age dunia. Mara ghafla tunasikia maneno kuwa eti kuna video inasambaa ikimuonyesha Lulu Diva maarufu kama Connection kwenye video call. Mimi sijaiona, ila kwa mujibu wa watu walioiona video ile wanadai eti ni mwenyewe na eti alikuwa akizungumza na mwanaume ambaye huenda ndiye aliyemrekodi. Mimi binafsi sitaki kujua kama ni kweli au si kweli. Ninachojua kwa sasa, Lulu ni muhanga. Awe ni yeye au asiwe yeye, tayari habari hiyo mbaya imesha gubika brand yake. Anachopaswa kufanya kwa sasa ni kutojiruhusu kushiriki kwenye mazungumzo ya aina yoyote ile juu ya video hiyo, asikanushe wala asikubali. Na angekuwa ameolewa, ningemshauri leo akafanye sana kwichi kwichi. Na muhimu kuliko yote, namshauri awe karibu na Mungu ili aweze kushinda vita hii. Na muhimu kuliko yote, namshauri awe karibu na Mungu ili aweze kushinda vita hii. Kama ni kweli yule ni yeye, wala asihangaike kumtafuta mbaya wake aliyemrekodi na kusambaza. Lulu sasa hivi ili apite katika kipindi hiki kigumu kabisa na kutoka salama, anatakiwa kutenga muda mwingi sana akimwomba Mungu, hakika atapita salama.
Hapo kama kweli ni yeye kwenye ile video, basi atubu dhambi kwa Mola. Njia hii itakuwa rahisi kwake kuanza maisha mapya. Kwa nini bwana? Wote tunavyoishi hapa duniani ama ulimwenguni tuna madhambi kibao, ila tunatofautiana kwenye aina ya dhambi tunazozifanya. Ila wote mara nyingi bila kukusudia tunaweza kujikuta kwa bahati mbaya tunamkasirisha sana mfalme wa wafalme Mwenyezi Mungu. Na hakunaga dhambi ndogo, zote ni dhambi. Tumuombeeni Mungu atusamee makosa yetu yote. Hashtag Soudy Brown. Ndiye ambaye amekuwa ameandika ujumbe huu mzito sana na mkubwa ambao watu wengi wameshuka kwenye comment pia na wamezungumza ya kwao, huku akisema akina Soudy Brown mnatetea watu kwa sababu ni marafiki zenu, wangekuwa wengine mngeendelea kusambaza na kuzungumza mambo mengi sana. Mwingine akasema tatizo kinachotutesa Bongo ni unafiki. Hapo unajifanya uko upande wake na unajifanya hujaona video, wakati na wewe tuna message zako ukisambaza na kuomba video ikufikie. Acha unafiki uende mbinguni. Lakini hilo si swala ambalo tunatakiwa kulijadili. Swala ni jambo moja ambalo amelizungumza katika maandishi yake kwamba kuna mawili au matatu. Jambo la msingi, amrudie Mwenyezi Mungu, amuombe Mungu msamaha, amuombe radhi na atubu madhambi yake. Cha pili, asizungumzie ama asiruhusu interview yoyote itakayomruhusu kuzungumzia hiyo video ama kuzungumzia mazingira yoyote ya video hiyo, kwamba asikubali wala asikanushe chochote. Lakini asijaribu kumtafuta mbaya wake kwa sababu ataendelea kujiumiza na mambo mengine kama haya. Hapa kwenye mbaya wake pia nadhani yuko wazi na yeye anafahamu kabisa ni nani aliyekuwa anachati naye. Labda kama amechati na wanaume wengi sana ndo anaweza akafanya kitu ambacho kiuhalisia kikamuogofya ama akaogopa kuruhusu kufanya uchunguzi husika. Lakini kwa sababu jeshi la polisi lipo na ndio ambao kwa mfano kitengo cha cybercrime ndio wanaoshughulikia masuala haya, ni rahisi zaidi yeye kumsaidia kama ataripoti kama mhanga. Lakini kama hatoripoti kama mhanga, basi kunakuwa hakuna namna ya yeye kusaidika, kwa sababu hapatokuwa na aina yoyote ile ya ushahidi pasipo yeye kuweka wazi. Ni huzuni, ni maumivu na ni kitu ambacho hakizoeleki kwa kweli. Lakini watu wengi wanachukulia poa, wanachukulia kawaida, wasifahamu kwamba maumivu ambayo mtu anayabeba na anayapitia katika kipindi kama hiki yanakuwa ni magumu zaidi. Mimi nadhani namna yake pekee asijifungie peke yake kama wengine wanavyomshauri, kwa sababu atakuwa katika msongo mkubwa zaidi wa mawazo. Na hata hivi ashukuru Mungu wake, kwa sababu ni kama tayari baada ya Harmonize kufanya jambo lake huko mjini, basi stori zake naye zimepotea kidogo, watu wako busy na video ya Deka, tayari Konde Boy ameshachafua hali ya hewa mjini, hakuna kitu kingine kinachozungumziwa zaidi ya video yake. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo, na una nini cha kumshauri Lulu Diva kwa sasa? Pia acha comment yako hapo chini, nami nitapita nao moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.